Naam. Asante Oscar, tuelekee katika viwanja vya michezo na burudani. Waliokuwa wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa ya Yanga wamefungishwa virago katika kombe la shirikisho baada ya kupewa kipigo kizito cha goli 4-0 toka timu ya MC Alger ya Algeria. Wakicheza ugenini huko nchini Algeria, Yanga walijikuta mambo yakianza kuendea kombo kunako mapema kipindi cha kwanza, ambapo mpaka dakika 45 za awali zinakamilika walikuwa tayari wamelala goli 2-0.
المولودية درجة
الوقت نوالا باللي l'équipe مولودية فقم الحرص أمقران من بعد.
ويسين وجال غني نكمل حريشه يا راح الطمقران ويتسوي اني غاكا دراجة والغد ايسوي ويسين سنيديه هو ديسوي بانو توالان وزرن ولاك ذو سلغماين سني يتصفق في سوية الندرارجه قلال يعجباس ويعجباس ويعجباس يا سي بحريز.
فريد، إلى إيديك سلغماي ماس كمال مواسى، أداء جيد لفريق مولودية الجزائر في الشوط الأول، كيف تقيم أداء الفريق في هذه الدقائق؟
والله أنا نظن يعني شريف الوزاني حشود يزرع.
Hayo yalikuwa ni ya Yanga, pana shaka panapowahi na majali tujaribu katika muda utakaokuja tena. Ligi ya soka Tanzania bara imeendelea katika viwanja tofauti hapo jana. Uwanja wa CCM Kirumba, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameshindwa kupata alama tatu muhimu baada ya kulazimishwa suluhu ya bila kufungana na timu ya Toto Africa. Kwa matokeo hayo, Simba imefikisha alama 62 ikiwa bado inaendelea kuongoza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Huko Tanga timu ya Azam na JKT Ruvu zimetoka sare ya kufungana magoli 2-2. Mtibwa Sugar na Stand United nazo zimetoka suluhu, huku timu ya Ruvu Shooting ikifunga timu ya Majimaji ya Songea magoli 4-1, mchezo ukipigwa katika dimba la Mabatini mkoani Pwani. Timu ya wavu ya sekondari.